Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Ni vingi, Mungu anazidi kutufundisha, anazidi kunifundisha, anazidi kukufundisha pia kwa namna ya pekee ambavyo Mungu mpaka sasa hivi ameachilia neema hii ya kujifunza neno lake ili tupate kurithi ufalme wake. Kwa hiyo bado kuna neema, bado kuna neema kwa nyakati hizi, sio nyakati za kupuuzia sana na kuona neno la Mungu kujifunza ni ushamba, bali ni neno la hekima na maarifa ambayo limejaa thamani kubwa na limelipiwa gharama na watu waliotumika kutengeneza katiba ya ufalme. Maana kuna watu wamepitia changamoto, mauaji, mateso na damu ilimwagika. Ndivyo maana tunasema limelipiwa sadaka kubwa sana. Ndiyo maana tunasema neno hilo lina gharama kubwa na limelipiwa sadaka kubwa ambayo haijawahi kutolewa katika vitu vingine ambavyo tunavipata katika maisha. Maneno mengi tunajifunza ya hekima ya dunia hii, lakini hayajalipiwa sadaka yoyote, bali ni muda tu. Lakini neno la Mungu limelipiwa sadaka kubwa sana. Leo tutajifunza sababu ya Mungu kuruhusu laana na kuruhusu baraka. Kwa nini Mungu aruhusu laana na kuruhusu baraka? Kama tunavyojua, Mungu yeye ndiye anayeweza kuruhusu kila kitu, maana yeye ni final say. Anaweza karuhusu na anaweza asiruhusu. Mfano, dunia hii ililaaniwa, ardhi ililaaniwa na Adamu akalaaniwa kupitia bustani ya Edeni pale mwanadamu aliposhindwa kutii sauti ya Mungu. Lakini tunaangalia Mungu huyo huyo akaja akamtakasa huyo mwanadamu na hii dunia kupitia Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Tunafundishwa kwamba Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo, ni Mungu anayetufundisha kwamba yeye pamoja na changamoto zote ambazo tunaweza tukampelekea malalamiko, tukamlaumu na tukamkufuru, lakini bado Mungu anawathibitisha neno lake kwamba ni mwenye huruma kubwa. Lakini jambo lingine ni kutufundisha namna ya kusamehe, na jambo lingine ni kututhibitisha kwamba yeye hakuna mwingine ambaye anaweza akapita pale na kuweza kuchukua kiti cha Mungu ambacho ni kitakatifu, kimebeba karama ya huruma, upendo usiopimika. Lakini kingine ni kutufundisha jinsi gani neno la giza, neno la shetani haliwezi likawa juu ya neno la Mungu. Maana Mungu anapoachilia ile laana ni kwa sababu umedanganywa na shetani, basi anabidi anyamaze, asikilize kwanza kwamba itakuwaje sasa baada ya hilo neno uliloambiwa. Anakuacha kwanza aone mwisho wake. Unapoona shida imeonekana, hilo neno umedanganywa, unapoenda kulia, anarudi anakuja kukuokoa, kukuthibitisha kwamba mimi ndiye mwanzo na mwisho. Lakini kingine cha kujifunza, hakuna kitu chochote ambacho Mungu alikilani na akakiacha hivyo hivyo. Tutaanza na Adamu. Adamu alilaaniwa ndio, lakini alikuja akatakaswa. Akatakaswa kupitia msalaba mtakatifu. Sawa. Kitu kingine kilicholaniwa, msalaba. Msalaba ulilaaniwa katika Torati. Unaona, lakini Yesu Kristo akaja akautakasa huo huo msalaba. Lakini kitu kingine ambacho kimelaaniwa na ndiye Yesu Kristo, namba 666 alilani, lakini Yesu Kristo katika nyakati hizi mafunuo niliyoyapata ameitakasa kupitia Biblia takatifu, na akasema Biblia hii takatifu hii tunayoisoma yenye vitabu 66 ndiyo namba 66, na akasema Yesu Kristo kwamba namba 66 hiyo ndiyo iliyokuwa imefichwa siku nyingi na Mungu.
Na hii chanzo chake ilianzia kwa Mfalme Sulemani, ilikuwa imefichwa na Mungu. Kwa maana gani? Mungu mwenyewe, hakuna kitu chochote unachokiona katika macho haya katika ulimwengu huu ambacho hakijaumbwa ndani ya siku sita. Kwa hiyo sita hii ndiyo hekima ya Mungu iliyofichwa katika Utatu Mtakatifu ambao siku hivi unapondwa, wanasema ni mafundisho ya kishetani, lakini ndiyo ukweli kwamba Mungu na Yesu na Neno ni vitu ambavyo huwezi ukavigawanyisha hata siku moja. Roho Mtakatifu, Yesu na Neno, neno hili tunalojifunza huwezi ukawatenganisha kwa sababu wale wako katika nafsi tatu. Lakini huo mfano haujaishia hapo. Yesu Kristo wakati anafunua maono kwa mitume wake alifundisha hata binadamu huyu ametengenezwa, ameumbwa katika utatu. Maana yake kuna roho ya kwanza, ya pili ni damu, ya tatu ni maji. Vitu hivyo vyote kwa mwanadamu huwezi kuvitenganisha daima, kwa sababu tayari hivyo vimeunganika na kumtengeneza mwanadamu aishi, awe hai, nafsi hai iliyo katika utatu. Ikikosekana nafsi moja, aidha tuseme damu ipungue, mwanadamu anakufa; maji yakosekana, anakufa; na roho ikiondoka, mwanadamu anakufa. Ndiyo siri na hekima ya Mungu ilivyofichwa. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kuitumia hekima ya Mungu katika Biblia takatifu hii yenye vitabu 66, japo watu wanasema kwamba Biblia halisi ni yenye vitabu 88, hamna. Biblia takatifu ni hii yenye vitabu 66 na imeenea kwa ukubwa sana. Kitu ambacho Mungu amekipanga kienee kwa kweli kiko wazi. Kama kitu Mungu hajakiruhusu hakiwezi kuenea. Ndiyo maana unaona Biblia hizi zinazosemekana zina vitabu 88 hazipo. 72 kama ya Roman Catholic, 73 haipo, haijaenea hata kwenye mitandao. Lakini Biblia yenye vitabu 66 mpaka sasa hivi inauongoza ulimwengu, imejawa hekima na maarifa ya kimungu, na nyakati tulizonazo ni nyakati zilizoachiliwa tujifunze neno la Mungu. Limejawa hekima. Mtu ambaye atalitii neno la Mungu na kuenenda sawasawa na masharti ya Mungu kama jinsi ilivyo kwenye Biblia takatifu na Injili takatifu. Yei Biblia ninayozungumzia yenye vitabu 66, pengine hujawahi kujiuliza kwa nini iwe na vitabu 66. Ni hekima ya Mungu iliyofichwa miaka mingi, pengine kwa makusudi ya Mungu anajua wakati wake. Kama tu jinsi ilivyotokea katika msalaba, ulikuwa umelaaniwa na watu kweli walikuwa wamelaaniwa, lakini akaja akautakasa huo huo. Hivyo hivyo hata dunia hii pia ilikuwa imelaaniwa, lakini Yesu Kristo alipokuja damu ilidondoka kwenye ardhi akaitakasa. Mpaka sasa hivi tumeshaachiliwa. Kilichobaki ni wewe kumwamini Mungu na agano lake ili upate kupona. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.